Wewe wenzako wanaficha hela, wanaficha shida, umesikia? Niachie niondoke.
Yaani wewe upo kwangu naweza nikakufanyia kitu chochote hapa.
Niachie umbea wangu nini? Toka hapa.
Yaani nyinyi watu wenye viguu vifupi nyinyi. Yaani huku washatangaziana Mashaka anaumwa, Mashaka anaumwa. Yaani hawa ndio wanga wenyewe hao. Wewe bibi mnafiki sana wewe.
Kubwa mwenyewe na wewe ndio mnafiki wewe.
Wewe nisema ukweli, wewe nakuhusu nini?
Unashinda kusema ukweli. Yule mtoto unamficha nini wewe mtoto?
Washaanza pilika pilika kuja kumuona mwanangu mimi. Yanakuhusu nini?
Achana na mimi.
Ni yule bibi nitamfanya kitu kibaya, muache. Yaani kanitoa hata mudi, hebu kwanza niondoke bwana.
Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, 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 unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya kwa wakubwa na watoto.
Rafiki yangu.
Dalali mkubwa leo umekuja kunitembelea.
Ah, rafiki yangu acha.
Hatuna nyendo.
Ndio hivyo mwanangu, mnachezea vitu kama hivyo vikali vikali mwanangu, utakosaje?
Ndugu yangu wewe, usione vitachezea hivi vya mkopo hivi. Si unajua?
Na mkopo mwanangu, hata mimi nitaviweza.
Ukivitaka utaviweza. Ehe, kuna habari gani?
Maisha ndio kama haya.
Ah!
Unaona? Sasa rafiki yangu, tusiende mbali.
Ya.
Ehe. Sasa kama tusiende mbali, je, umeshasikia labda hapa mitaani kwenu labda kuna mtu labda anauza kiwanja labda?
Kiwanja.
Kiwanja ndo natafuta, nimeshapata bosi yani.
Da? Bwana.
Kama mambo yangu unavyojua.
Kwanza kabisa umefika sehemu nzuri mahala pake. Mimi mwenyewe unavyoona nina kiwanja nauza.
Wacha.
Sio ukisikia kama kuna mtu. Mimi mwenyewe nina kiwanja nauza.
Wacha. Kweli?
Ya. Sasa nikutanie.
Ah. Acha masiara rafiki yangu.
Kiwanja kipo Luzando pale.
Luzando.
Pale pale Luzando Center kabisa eneo la hapa. Nauza ni hapo tushaongea na bi mkubwa fresh ile inabidi baadaye nimwambie tena kama bosi yupo mambo mengine yaende.
Ah. Hicho kiwanja rafiki yangu hakina mabonde?
Kuna cha mlima wala bonde wala mwinuko, yani kipo fresh.
Bosi mwenyewe anataka yani sehemu paliponyoka yani.
Yani kuzuza hilo ni fresh yani pale yani kikubwa akifika barabarani, kitu cha kukata kona tu anaingia ndani kwake.
Unakula ngapi mwanangu hapa?
Pale anatakiwa milioni 3,400,000. Kinne madalali, milioni 3 inakuja kwenye mfuko wa familia.
Ah.
Maana yake yani tunauza kile kiwanja tunatupa kutoka na sisi wetu tuna shida mambo ya kifamilia si unajua.
Ah, ndo hali za kawaida rafiki yangu.
Maana yake hapa ninavyokuambia ndugu yangu, umeona hapo nyumbani hapo tuna mgonjwa. Inahitajika hela, alafu hapo tulipo hela sisi kinachomsaidia mtu chake.
Hakuna.
Mzee wetu katuachia meno ya ulisi, tunakata kipande tunasukuma.
Mna hebu niambie kina futi ngapi na futi ngapi sasa maana
Bwana kile kina futi 50 kwa 60.
50 kwa 60.
Sawa, sasa cha msingi wewe inabidi ufanye michakato, huyo mtu leo uje naye.
Ni wewe tu.
Twende naye kule tukamuoneshe ile eneo jinsi lilivyo, mambo mengine yaende.
Ni wewe tu. Yaani bosi kashiba yuko vizuri kabisa, yani amenawili kabisa.
Da.
Hela imeshafika bado kupokea.
Sawa, sasa huyo bosi tukimtaka hata sasa hivi anakuja.
Hey. Kipindi niko njiani tu kanipigia, vipi kijana wangu? Nikamwambia fresh ndo naenda kuangalia huku michakato.
Ah. Sasa sikiliza ndugu yangu. Tunafanyaje hapo?
Ni wewe sasa nakusikiza wewe.
Inabidi tufanye michakato na bosi mwenyewe yupo huko huko yuko wapi?
Yeye alikuwa huku huku, lakini sasa kashahamia mjini. Sasa hivi anatembea na kafimbo kake mdogo mdogo, lakini kijana kijana anatembea na kafimbo kidogo kidogo tu.
Kama mjini. Da, sawa, haina noma. Na bosi yenyewe nani?
Bosi mwanangu, Uncle Tom. Vipi mwanangu, mbona umebadilika?
Uncle Tom.
Sasa hivi mwanangu kashazikamata hela mwanangu yuko fresh.
Sikiliza bwana Ligi. Mimi jinsi nilivyo, nipo tayari umlete mtu yoyote aje kuchukua eneo tumuuzie, lakini sio kwa Uncle Tom.
Ah, si ndugu yako yule?
Wewe bwana sikiliza, mimi sina udugu na Uncle Tom ujue. Unielewe vizuri.
Ninajua kama ndugu yako.
Mimi sina udugu, mimi na udugu na Uncle Tom, mimi ndugu yangu Uncle Tom. Kama kuna bosi mwingine mlete, lakini kuja kuniambia Uncle Tom, oya, Ligi.
Sawa bwana, kama mkataa sawa.
Ndio hivyo. Kama una jambo lingine, njia hapa nyeupe, lakini Uncle Tom sihitaji kufanya naye biashara sisi hapa nyumbani. Wewe hujui shida tunaopata sisi inatokana na nini, umeelewa?
Basi poa, nikimpata mwingine fresh.
Tena ndugu yangu anataka kuniletea ukabwebwe.
Basi poa.
Mambo mzima za nyumbani kwenu?
Poa, mzima? Mzuri. Yaani shoga yangu wewe acha tu. Nimekuja kwenu. Mjomba wako kanifukuza kama mbwa.
Bora wewe anakufukuza kama mbwa. Je, mimi ninayepigwa mwenzako kila siku sipumziki. Angalia mwili wangu sasa hivi. Nimenyorodoka hata sitamaniki.
Pole mwenzangu. Za shule.
Za shule tena? Tuliahidiana aje akiuza mazao yake atanipeleka shule. Hila alivyoniruka kama sio yeye tena alivungia vile vitu. Ndio kwanza kanunua nini gari na hapo nyewe anataka kununua kiwanja. Nauliza.
Haya.
Hata sielewi kimemkuta nini. Haya, kwa heri, mimi naondoka zangu.
Goodbye.
Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya, mabaya. Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya kwa wakubwa na watoto.
Unatafuta nini kwa maisha yangu?
Kwani vipi?
Yaani wewe umchukue binti yangu umpeleke hospitali bila idhaa yangu, maana yake nini?
Ridhaa ya nini? Wakati yule umempiga mpaka kazimia, mimi nakuachia wewe tu. Ridhaa ya nini utakayonipa mimi wewe?
Sawa, nimepiga. Ni wa kwangu, wewe napiga ni wa kwangu.
Wewe vipi? Wakako nini yule wa serikali?
Wewe ni msamaria mwema sana, si ndio?
Aka siyampeleka mtoto hospitali.
Kwa yeye ni mjinga sasa. Mimi nimembana akaniambia kwamba wewe ndio umemchukua mpeleke hospitali, maana yake nini? Sikiliza, mimi ndio naye mlisha yule mtoto.
Achana na mimi.
Kula yake, lala yake, vaa yake naijua mimi. Iweje uchukue mamlaka bila idhini yangu?
Yaani ningemwacha pale amezimia alafu na kungojea wewe idhini yake, idhini ya nini uliokuwa nayo wewe?
Sasa kama mziwa na kuhusu nini sasa? Eh?
Wewe vipi wewe? Semaje?
Hapo unadharau sana ya bibi. Yaani mimi nazungumza na wewe unatembea tembea hapo. Ndio nini sasa?
Mimi yule namchukua. Huwezi kutulia mtu pale unatoa kuangalia. Unafikiri unafanya mazuri?
Nisikize bi Mfaume, sawa? Kama yako imekushinda kufuatilia, achana na maisha yangu. Mfuatilie Mfaume na maisha yenu kiujumla. Maisha yenu mjamaliza, mnataka maisha yangu ya nini sasa?
Nakwambia hivi, yale maisha ya Mfaume yaache kama yalivyo. Mimi namfanyia ukatili gani Mfaume? Sasa kilichobakia, endelea kumpiga yule.
Kwa hiyo mimi nimeshindwa kumlea sole binti.
Wewe unambutua sana yule mtoto, unajua mpaka nazimia.
Sasa nisikilize bibi, sawa? Hii ni mwanzo na mwisho, hili ni nyoyo la mwisho. Sihitaji kufuatilia maisha yangu.
Nakwambia hivi, yule mtoto ukiua, mimi ndio shahidi wa kwanza. Huwezi kuniulia mtoto huku na kuona.
Sasa wako wako. Wako wako.
Hata kama sio wangu.
Hii ni sauti ya mwisho. Sihitaji ufuatilie maisha yangu kuanzia leo. Kaa kwako, nikiona kwangu na kuchoma moto.
Ayo maisha yako ya ukatili, eh? Sitakuachia. Yule mtoto unamtesa au kwa vile wewe sio mwanamke hujazaa mtoto eh?
Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya, mabaya. Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya kwa wakubwa na watoto. Unatisha watoto, kila siku ni kiputo, huruma kwako mwiko,
Wewe. Kili sintokuona eh?
Ah.
Hai.
maisha ya
Unakimbia nini?
Sasa hizo mimi siwezi kukimbia mamangu. Siwezi kukimbia hata kidogo.
Dawa ya deni kulipa. Hapa kuna njia. Kuna njia. Hivi nyinyi mlipokuwa mnakuja kukopa mikono nyuma na kilio juu. Haya.
Mama, haipo hivyo. Lengo langu ni fight nipate hela nikuletee, lakini kwa sasa hivi nipo katika wakati mgumu mamangu.
Sasa ugumu mmeniwekea mimi sasa. Baada ya kilio chenu nyinyi mshapona, sasa kilio kimerudia kwangu. Kwa nini lakini?
Hapana. Bado hali yetu haijakaa vizuri, hata ukizingatia swala la mdogo wangu mwenyewe bado yuko vile vile.
Mimi haya hayanihusu. Mimi ninachotaka pesa yangu.
Sawa.
Basi.
Basi sawa mama, mimi nitajitahidi basi nikitoka kazini hivi chochote nitakachofanikiwa nitajua ninafanyaje, nitakuleta, tutajua kabidhi hela yako mamangu.
Mama Shaka, kwanza poleni sana kwa kuuguza.
Tushapoa.
Maana ni muda mrefu sana sija kuwajulia hali.
Ni kweli.
Anaendeleaje Mashaka? Mgonjwa.
Sisi kama unavyotuona.
Ndio.
Hali bado tete.
Bado hali mbaya sana.
Hali tete.
Ilikuwaje huko hospitali kwani?
Hospitalini kule dokta tulivyopata kwanza ile hela kwa mara nyingine.
Ndio.
Tukaenda. Silibidi dokta mfanyie operation.
Ndio.
Kwa hiyo akaja kucheki uvimbe haukuonekana tena.
Kwa hiyo amepona sasa maana yake.
Apone wapi, ni mauzauza tu.
Ise. Akasemaje sasa?
Dokta aliamua kuturuhusu. Yaani ujuzi wake wote ndo akasema umeishia hapo. Akatushauri kwamba twende upande wa pili.
Daktari akamwambia hivyo.
Sasa hebu niambie daktari kama anasema mkaangalie upande wa pili kuna nini hapo?
Hai, imekaa vibaya sana. Ise. Unajua mambo mara nyingi huwa yanatokea. Lakini na hospitali mpaka na daktari anashindwa, anasema kaangalia upande wa pili. Ni wazi kweli inawezekana kweli jambo hili limekaa kulia au kumekaa kushoto. Lakini sasa unajua kuna waganga wengi sasa hivi ni waongo. Na waganga wengi wa mjini ni waongo na ni wagombanishi. Unaweza kaenda kakulia hela yako, kakudanganya kwa daa, kaoge kapage, mwisho wa siku hakuna chochote.
Na mimi kama unavyonijua Swaiba, masuala ya waganga na mimi ni vitu vili tofauti.
Nakuelewa vizuri Swaiba, wewe na waganga ni mbali mbali.
Hapa nataka tu niende kwa shehe, labda akapate hata kisomo.
Ni kweli, lakini mimi na kijana na nina mganga kule Mkuranga kule. Sasa ninaweza nikaongea naye yule bwana ni anatibu sana. Kwa naweza nikaongea naye mwisho wa siku akatibia kijana wenu akaa vizuri. Umeona? Kwa maana kwamba achana vijana hao waganga wa mjini ni waongo, wengi ni matapeli. Kwa ni bora sasa ukawa na mganga ambaye unajua mganga yuko timamu, anatibu vizuri.
Ni kweli kabisa.
Kwa mimi hilo swala la mganga niachie mimi. Methali daktari ananiambia kwamba muongee upande wa pili. Sasa mimi nalivaa mimi sasa.
Nitashukuru sana.
Mimi kama mwanafamilia nalivaa mimi. Mungu Mashaka.
Au mimi nilikuwa nimekaa nimeamua nitaka nipeleke kwanza kwa Shenu akamsomee japo dua.
Ni kweli kwa Shenu, lakini sasa hizi dua kuna muda dua zina watu wake. Kuna vitu vingine unaweza kaenda havisikii vya mtume wala Muhammadi.
Yaani tunasaidiana kwa mengi, kwa hilo nitashukuru sana.
Aise.
Yaani mwanangu hali tight kabisa. Wewe vipi mbona umetumbua jicho kama mjusi? Hilo jicho vipi umetumbua kama mjusi kumwangalia Uncle Tom?
Mikidadi, karibu. Mikidadi vipi?
We Mikidadi, kinachokupeleka huko ndani nini? Na unaona hapa tunajadili nini wenzako? Mbona unamwangalia vibaya nani kijana mwenzako namna hiyo?
Kwani kuna shida nyingine hapa nyumbani itokee?
Mimi sielewi maana jicho alokuangalia. Kwani mna ugomvi na Uncle Tom?
Mikidadi, una changamoto gani?
Tunaulizwa.
Sasa mama Mashaka, mimi naomba niwaache kama familia.
Sawa.
Mzidi kujadili na kujadili, lakini swala hilo la kuhusu Mkuranga niachie mimi. Basi sasa haina shida.
Kwa hiyo mimi nisimpeleke kwa Shenu.
Usimpeleke popote pale. Mimi nina mtu wangu yuko Mkuranga, mganga mzuri amenyooka hivi.
Sawa.
Usipate wasiwasi wowote.
Mimi wewe nakutegemea kwa sababu ni mtu wangu wa karibuni sana.
Sasa maana mimi sasa hivi nashukuru Mungu nimeuzauza mazao, niko vizuri. Kwamba kuna miradi inayokuifuatilia kule mbele, nikimaliza jioni nitakuja tuzungumze swali kwa kina.
Yaani nitashukuru sana, nitashukuru.
Basi usijali.
Hamna shida. Karibu sana.
Asante. Mbona mchana mwema.
Nashukuru.
Mikidadi.
We una nini leo? Mbona sikuelewi Mikidadi? Eh? Kwani una ugomvi na Uncle Tom?
Mama, wewe hujui tu.
Eh. Sijui nini.
Huyu sio mtu mzuri huyu jamaa huyu.
Mmeshagombania wanawake huko wewe.
Mama, afadhali hata tungechukua wanawake, mimi ningekuwa najua nimechukua mwanamke huyu bwana, huyu kachukua mwanamke wangu mimi.
Kumbe tatizo ni nini?
Sema nini mama? Utakuja kujua baadaye huyu jamaa yuko vipi.
Hebu niambie kabisa hapa.
Mimi sina la kusema.
Mimi Uncle Tom ni mtu wangu wa karibu na wewe mwenyewe unajua Uncle Tom hapa hakauki. Na saizi kama hivyo kapata hela zake. Uoni kama atatusaidia kuhusu Mashaka ugonjwa wake? Ha! Wewe kuna kitu sio bure wewe. Wewe unamwangalia kijana mwenzako utazania sijui nini? Mijicho kaitumbua kama mjusi. Ah! Mtoto au anavuta bangi?
Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya, mabaya. Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya.
Suzi. Suzi. Suzi.
Be Bimfaume. Bimfaume, afadhali. Naomba nistiri Bimfaume. Napoishi sipajui. Popote nalala nilipo, naomba nisaidie Bimfaume.
Kwa nini imekuwaje?
Kakangu kanifukuza.
Sababu
Ananisi nina mimba.
una mimba? He? Huyo mwanaume alikupa mimba ilikuwa?
Bimfaume, sina mimba. Hata wewe pia unaniambia mimi nina mimba.
Ina maana hiyo mimba ina maana unataka kwenda kulelea kwangu.
Naomba nisaidie, naomba unistiri.
Nikustiri mimi. Naomba uende kwa baba watoto wako. Huyo aliyekupa mimba. Nenda kamuombe akusaidie. Hapo ulipo nataka upimwe wewe pamoja na baba yake huyo apimwe mtoto.
Kakangu ananisi mimi nina mimba. Bimfaume, naomba nistiri, naomba unisaidie Bimfaume, naomba unisaidie, naomba unistiri mimi nilipo.
Ha? Ina maana wewe huna mimba hapo ulipo. Si unaonekana wewe?
Bimfaume, sina mimba mimi Bimfaume, naomba unistiri.
Sikiza nikwambie. Mimi siwezi kukusaidieni familia yenu, nimewachoka. Ankoto mimi kunitolea ukali mimi kuhusu Sara. Leo nakubeba wewe.
Bimfaume, Bimfaume, naomba, naomba. Bimfaume, hata wewe pia unanifikiria hivyo hivyo. Nilijua msaada wangu utakuwa kwako, na wewe unanikashifu kwa maneno makali.
Nimechoka, unajua nimechoka. Uncle Tom mkali kwenye familia yake, hata kama anafanya ukatili mtu tuangalie. Nimechoka mimi. Siwezi. Kuanzia sasa hivi naomba hata nyumbani kwangu usije. Umesikia? Upo? Leo unataka nini? Uniambie mimi nitaenda kupima mimi. He? Anaondoka. Kukusaidia mimi ndio nilikupa mimba. Kamtafuta mtu aliyekupa mimba akusaidie. Yaani uning'ang'ania mimi unaacha mtu aliyekupa mimba? Samahani. Na wewe kaka yako Uncle Tom huyo. Siwezi kumuweza tabia zake. Wewe mtu asiyeambilika. Eh? Eh? Hana msaada wowote.
Basi kama unataka kunisaidia, naomba usinichambe kama dida, umsikie? Wewe nenda zako. Kama unataka kunisaidia, niache, Mungu atanistiri. Unafanya kazi ya kunichamba kama dida wakati hata msaada unataka kunipa.
Nakwambia ukweli, siwezi.
Ukweli upo wapi?
Sitaki kukuchukua kokote. Kamfuate mwanaume aliyekupa mimba, sio mimi.
Unashindwa kunistiri na hutaki kunistiri, basi niache.
Unikustiri nini? Sasa kama unavyosema hivyo, mwambie akustiri aliyokupa mimba. Sasa mimi unaning'ang'ania nikupe, alafu unaenda kunishukulia Mungu kwa sababu gani? Kamwambie aliyekupa mimba akusaidie. Kwani unakuwa mjinga mtoto wewe?
Kama unataka kunisaidia usinikashifu. Kwani ukanikashifu?
Sio nakukashifu, nakwambia ukweli. Kwani mwenyewe mjomba wako mjui, kaka yako mjui anavyosema? Maana ananiambia makali, hujajua. Kwa hiyo nenda kaombe msaada kokote, sio mimi.
Basi.
Nimechoka kuonekana mimi kama mtoto.
Karibu.
Nishakaribia.
Haya za kwenu.
Tunamshukuru Mungu.
Haya za utokako huko.
Mungu anasaidia ndugu yangu.
Mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa kila kukicha afadhali ya jana ndugu yangu. Hali bado ndugu yangu.
Kwa hiyo nyinyi si mlisema mnaenda kumfanyia operation sijui.
Ni kweli. Operation ndugu yangu imeshindikana. Kwa sababu ile siku ambayo alitakiwa afanyie operation daktari ilibidi amcheki kwa mara ya pili. Kwenda kumcheki akakutwa hana uvimbe. Yaani ni mauzauza tu.
Kwani pole. Kwa maana hiyo operation haijafanyika tena.
Operation hajafanyiwa. Daktari akasema kwamba twende upande wa pili.
Pole ndugu yangu.
Yeye ujuzi wake ndio ulipoishia hapo.
Kwa hiyo upande wa pili mshawahi kwenda?
Upande wa pili si kwenda. Ila nilienda hapo jirani kwa Shenu amuombee japo dua. Ila yule swaiba wangu alichoniambia, ana mganga anamjua huko Mkulanga huko, Uncle Tom. Kwa hivi atanipeleka. Siku ambayo tumeitaka kwenda kulikuwa na wagonjwa wengi sana. Sasa kwa hali ya mwanangu Mashaka hatutoweza kumpeleka kutokana na watu wengi.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kaniambia baada ya siku mbili hizi nadhani tutakwenda.
Sawa sawa. Na mimi nilikuwa nasema hapa nimalize kuosha vyombo vyangu, nije huko huko.
Uje kumuona mgonjwa.
Kuhusu hela yangu ile.
Hela gani tena Bikalunde?
Hela gani vipi? Ndio maana hela yangu mimi mmenilipa.
Hela mimi mbona nilimpa Mikidadi alikuletea?
Angeleta mimi ningekuuliza jamani.
Unasema kweli Bikalunde?
Ndugu yangu, mimi hela sijapata. Nyinyi kama mnaamua yani kunitosa kwa ajili ya pesa, sawa. Unajua Mama Shaka, wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima.
Naelewa.
Kwenye uongo najua na kwenye ukweli natambua. Nyinyi kama mnaamua kunitosa basi.
Nisamee mimi ndugu yangu. Najua mimi na yeye tumetoka mbali sana. Nisamee mimi. Nipe siku hizi mbili.
Wiki hii inaenda ni ya tatu. Na marejesho ndugu yangu 300,000 nazipata wapi kwa sasa hivi?
Niachie siku mbili kwa sababu nina kiwanja changu kule cha Mbwanga Kwalu nauza. Kwa hiyo niachie siku mbili hela nakuletea. Yaani unisamee mimi, yani nisamee kabisa. Siwezi nikakuangusha ukazalilika kwa sababu ulinisaidia kipindi cha shida.
Haya, mimi nishakusamea ndugu.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu. Ha, kulikoni?
Mama Shaka, naomba basi unistiri angalau niingie ndani unipe maji ya kunywa.
Nikustiri nini?
Angalau tu, afu ndio utaniuliza maswali.
Nikustiri nini?
Mama Shaka, mimi kaka kanifukuza, nimekuja kwako naomba msaada unistiri.
Tena kwenye uwapo uswaiba naomba uondoe. Unanielewa? Yaani usitaki kunipa ubaya kabisa na swaiba yangu Uncle Tom. Hapo ulipo unajiona mzima wewe. Unajiona mzima hapo ulipo, una mimba wewe.
Mama Shaka, sina mimba mimi, naomba unisaidie. Uwe swaiba na kaka yangu, basi naomba unicho angalau tu hata ukanihifadhi siku 3 au siku 4.
Hapa sio shirika la misaada. Upo. Kaka yako mwenyewe kakufukuza, mimi nikupokee ili iweje? Unataka kunigombanisha na swaiba yangu?
Unataka kunigombanisha na swaiba yangu Uncle Tom?
Hapana, ndio maana kaja kuomba kwako msaada. Najua wewe na kakaangu ni marafiki na wewe unaweza ukawa na huruma kuliko hata kakaangu.
Yaani wewe umangumangu wako ndio ulokusababisha ufukuzwe. Umetangatanga na wanaume hujui alokujaza mimba nani. Na utatangatanga sana mtoto wewe. Unanielewa? Hapa ndani uingii na wala pua yako ugusi.
Basi naomba nistiri ni angalau niingie ndani. Unipe hata angalau maji ya kunywa. Cheki jua linavyouma namna hivi. Hata kunionea huruma unionee huruma. Naomba angalau tu hata leo na siku ya tatu. Ninapolala mwenyewe ndo hapa nilipo, sio msiba sio matanga. Basi angalau uwe muungwana basi. Unistiri angalau niingie ndani hata kidogo tu. Afu utaniuliza maswali hayo.
Suzana, kakaako hana akili ya kufukuza wewe bila sababu. Mbona hakukufukuza tangu marehemu mamako amefariki? Akufukuze saizi? Eh?
Mimi sina mimba, Kotomu unamjua, na wewe besti wako, rafiki yako, pete na kidole. Hakuna kitu usichojua Kotomu.
Hana ubaya wote, usake kumpakazia ubaya. Upo? Naomba uondoke ndani uingie hapa. Nimekwambia uondoke. Unanielewa? Usiniwekee shingo ya huruma hapa. Hebu beba mizigo yako uondoke. Hai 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 hai. Kwenda. Ondoke na mizigo yako. Usitake kunipa nani lawama mimi kwa ndugu yako. Hai hai. Usiniangalie jicho la huruma, naomba uondoke. Nimekwambia nenda.
Mimi ndo naondoka.
Nenda, hapa sio shirika la misaada hili.
Kwa hiyo.
Nenda bwana wewe, unaniangalia angalia nini? Dr. Mbale.
Naam.
Vipi mbona shangaa shangaa nyumba yangu?
Hakuja mtaalamu kuweka kinga, ndio maana matatizo yanakupateni.
Mimi sijazoea mambo hayo.
Hivi Mashaka tu ndio amepata matatizo, ilikuwa nyumba nzima wote mpate matatizo, lakini Mwenyezi Mungu kakunusuruni. Sasa leo nimekuja kumwombea dua huyu Mwenyezi Mungu amnasue mwanao. Sasa naomba maji kwenye kikombe ili nimsomee somee na pamoja na kiti.
Ai. Nimnyweshe.
Fundo moja tumnyweshe.
Ha! Mashaka. Mashaka mwanangu. Mama. Be mwanangu. Ha, umepona. Mashaka. Dr. Mbale, asante sana.
Naam. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya ni maji
Ndiyo.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu jamani, mwanangu kapona.
nimeyasomea.
Sina hata cha kukulipa.
Kwa haya maji yashakuwa dawa.
Ni kweli.
Inabidi utakuwa unampa kila siku mara hii.
Moja.
Muda huu ambao tuliotumia na kesho muda kama huu, kwa muda siku 7 hali yake itakuwa vizuri kabisa.
Ndiyo. Sawa. Nimekusikia.
Ataendelea na kazi zake.
Sawa.
Haya.
Na swala la kufunga nyumba nitakutafuta.
Mimi siwezi kufunga nyumba.
Basi utanitafutia hata ndugu yako yoyote.
Basi hilo haina shaka.
Na. Siamini. Mbona umemwaga sasa dawa yenyewe lakini jamani? Ona sasa dawa yenyewe umemwaga. Hamna kitu na dokta akasema kwamba tukupe kila siku John, mbona nichanganya namna hiyo wewe? Jamani, fungu la kukosa au vipi sisi katika familia hii? Nimekuuguza siku zote umepona, idawa uendelee, labda unaweza ukainuka kaenda kufanya shughuli zako na yenyewe umeimwaga. Ah! Maisha gani haya jamani? Mimi naona mauzauza tu, hata sielewi kwanza. Mashaka. We Mashaka. Nini tena jamani?
Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya, mabaya. Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya kwa wakubwa na watoto.